E bwana, swala la Doumbia limekuwa mtafutano huko, watu wameamua wavunje ukimya, watoe ya moyoni. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake hakikisha unampa. Basi hatimaye David Fadlu kutoka huko Morocco akiwa na klabu yake ya Raja Casablanca ameamua kuzungumza na yeye, kwani tunajua makocha wa boli huwa wanafanya nini au wana nini, wana mchango gani katika kueneza falsafa bora za wachezaji. Basi mwanzoni bwana David Fadlu aliwahi kuzungumza akasema kwamba kuna wachezaji ambao wapo katika ligi ya NBC hakupaswa kuwa pale. Alimtaja Stephane Aziz, watu akasema ni uchawa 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 tu, mara this mara that, lakini hana chochote. Lakini kiukweli nimekuja kuamini kwamba anachokizungumza bwana Fadlu Davids kinaakisi kile ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nakifikiria. Leo bwana ameamua kuzungumza kiundani kuhusiana na uwezo wa Mohamed Doumbia. Yes, AI. Hii ni AI kweli kweli. Mohamed Doumbia kutoka katika klabu ya soka Young Africans ni mchezaji ambaye amejichukulia zaidi ujiko au amejichukulia umaarufu zaidi kwa aina ya uchezaji wake. Kuna watu wanamsifia lakini bado hajaona makali yake. Sasa kiundani, kumbe David Fadlu anamjua kiundani zaidi bwana Mohamed Doumbia. Sasa Doumbia kumbuka alikuja kwa hisani ya Stephane Aziz Ki pale Young Africans, na kabla ya hapo amewahi kucheza pia Afrika lakini hakucheza sana. Baada ya hapo alienda katika klabu ya huko Jamhuri ya Czech na ndiko ambako alikiwasha zaidi, alipiga sana mpira. Sasa kocha David Fadlu yeye amezungumza kiundani na kwa yale ambayo anafahamu kuhusiana na ubora wa huyu mwamba mtaalam kwelikweli Mohamed Doumbia. Anasema kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wanapaswa kupewa stahiki zao au maua yao kwa ubora ambao yupo nao. Doumbia akiwa na mpira ni salama kuliko mchezaji yoyote Young Africans. Kwanza hapo umuelewe David Fadlu anachokizungumza, kwa sababu Doumbia anapopokea mpira tayari ashajua natakiwa niufanyie nini na mimi ni nani hapa nilipo. Kama kiungo basi supply football. That's why mpira ukiwa tu kwa Doumbia basi shambulizi linatengenezwa. Wewe kuwa makini kuangalia Yanga akicheza. Doumbia akiwa na mpira mguuni basi shambulizi lazima litengenezwe. Hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwavutia watu wengi sana, na wengi wamekuwa wakivutiwa zaidi na kiwango chake Mohamed Doumbia. Yani amekuwa akifanya vitu ambavyo watu wengi mara nyingi wanashindwa kuvifanya. Sasa kama mchezaji anafanya vitu ambavyo watu wengi wanashindwa kuvifanya, ni wazi kwamba yupo katika level ambayo ni ukubwa zaidi. Kwa hiyo ubora wa Mohamed Doumbia ni ubora ambao umejitanabaisha au amejitofautisha na wachezaji wengine. Kwa hiyo kwake David Fadlu anasema kwamba hajaona kiwango ambacho anakifahamu zaidi cha Mohamed Doumbia, lakini pia ule ulinganishi ambao watu wanaufanya waache, bali wajivunie kuwa na mchezaji kama Mohamed Doumbia kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kaliba yao wameisuka kutoka kwenye kipaji chenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana upeo na maono sana. Mwanzoni Fadlu alimsifiaga Stephane Aziz Ki, watu wakaona kwamba huu ni uchawa, lakini leo amekuja tena na Doumbia. Sasa utagundua kwamba huyu jamaa anajua mpira na anawajua wachezaji, kwa sababu yeye ni kocha wa boli na amefanya kazi hiyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii kazi sio masinema, anaijua vizuri na anajua namna gani ya kufanya. Kwa hiyo ngoja tuone kile ambacho alikisema, is it true, kinaakisi yale ambayo anayamaanisha, basi tutafahamu zaidi. Lakini hapo ndipo ambapo Fadlu amewacha watu midomo wazi.